Sana tunavumilia, lile tunda alotupa Hawa lilituchongea. Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu baba. Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu, njoo utukomboe. Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja? Shuka situmane baba, yatakuwa mambo. Kanisa la subiri sana, iyo ya mgambo. Shuka situmane baba, yatakuwa mambo. Hivi vita vimechacha sana, na wendo Rambo. Injili imezama, hata wachungaji wamekwama. Neno lako sasa biashara baba. Injili imezama, hata wachungaji wamekwama. Neno lako sasa ni gharama kupata. Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu baba. Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu, njoo utukomboe. Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja?
Kwani lini, kwani lini, Oh, Baba,
Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja? Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu baba. Tunapata kwa shida, tunakula kwa shida, maisha haya machungu, njoo utukomboe. Kwani lini utakuja?
Kwani lini, kwani lini, Oh, kwani lini,
Kwani lini utakuja? Kwani lini utakuja?
Kwani lini,
Kwani lini utakuja?
Oh,
Yes, asante sana. Kingsman, tusaidie na viti, tusaidie na viti tuweze kapa bro, kapa bro.
Asante, asante.
Mimi acha nitulize pande hizi. Gospel. Tuangalie kamera yako lile pale. Mimi acha niishi. Inakuwaje lakini?
Fresh, fresh.
Gospel kama gospel. Gospeliana. Gospel mimi inanichekesha sababu haya, niambie industry ikoje lakini bro?
Industry iko poa, iko fresh.
Kwa fresh kabisa. Acha nishukishe kiasi tu.
Yeah.
Yes.
Yeah, industry iko fresh. Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Tumeona, wacha tuanzie hapo mwanzo. Tumeona wanatoka toka sana.
Akina nani hawa wanatoka?
Juzi Bahati ametuacha bana, ameingia kwenye secular.
Eh?
Shida iko wapi?
Eh? Ya,
Tumia mic, tumia mic.
ya, nashukuru. Nashukuru sana. Kwanza acha nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana kwa kwenye show yako. Alafu pia MC Ridwan naweza sema na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa na tumejuana kitambo, kipindi cha kitambo sana.
Yeah, thanks.
Nashukuru.
Sana sana, yeah.
Ya, naambia Mwenyezi Mungu asante kwa yale ambayo anakutendea wewe kama Ridwan. Sawa.
Shukrani sana.
Ya, kwa swala la wasanii ya kutoka hii exit hii exodus yenye inafanyika saa hizi, naweza sema ukiingia kwenye hii game na malengo yako wewe kama msanii. Yeah. Ukiwa na malengo yako ni fame na kupata, wanasema waroro, oh? Waroro.
By the way.
Ukiingia hapo utaka waroro na fame, hapo ndio utafika kwa barabara, utadivert, utatoka.
By the way.
Yeah.
Yeah, sasa tumeanzia huko juu kwa sababu hili ni swali ambalo lilikuwa likinisumbua sana. Lakini Cox, ulianza lini muziki bro?
Yeah, mziki nilianza officially nilianza mziki 2012. Hiyo ndio mziki nilisema officially, but initially nilianza nikiwa pale high school.
Ya, nimesomea pale Nakuru, nikasomea pale, nilikuwa naishi mtaa mmoja wa mabanda inaitwa Kaptembwa huko Nakuru.
Kaptembwa.
So ya, huko ndio nililelewa sana sababu nilipoteza wazazi kama bado niko na umri mdogo. Sasa nilikuwa nalelewa pale na jamaa zangu pale. Sasa hapo ndio nikajigundua naweza imba, na nilipoingia shule ya upili, niingia shule ambayo ilikuwa na foundation nzuri sana ya muziki. Hapo ndio nika join choir, alafu after form 4 nikakuja hapa Mombasa kujoin campus ya Port Reitz campus ya MTC.
Kwa hivyo ulianza kama kwaya.
Ndio kama kwaya.
Ngoja, unakumbuka maybe stanza moja ambayo ulikuwa ukipenda sana kwenye kwaya?
Zile si unajua zile nikiwa high school pale nilikuwa napenda sana kama kuna ile section ya zilizopendwa pale nilikuwa napenda sana. Ya hapo sana.
Oh, ilikuwa mambo yako
Ya. So ndio nikakuja hapa 2012 nika record ngoma yangu ya kwanza kabisa. Nakumbuka nilifanya pale Jungle Masters kwa producer MD.
MED ya.
Yeah. Au ile alifanya ngoma yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Nataka Jibu.
Nataka jibu naikubali.
Hiyo ni 2012. Alafu bado nilikuwa skuli saa hizo. Alafu nikachukua break ya masomo kwanza.
Na by the way ulimaliza, maana mara tulikutana ukiwa umevaa uniform hizo zenu hizo za sijui KMTC. Ulimaliza?
Ya nilimaliza na 2015, nilimaliza 2015.
Ah, ni kitambo. We, kama mimi nasema ya sio issue.
Nilimaliza 2015. Sasa kwa hivyo unaona ni muda Mwenyezi Mungu huwa anapatanisha watu na njia tofauti ya kabisa.
By the way. So, tuzungumzie project yako sasa na David. Mimi sikuachi hata unielezee kwa maana nishaiona. So, ulipatana vipi na David Wonder mwanzo?
Yeah, David Wonder nashukuru, kwanza nashukuru Mungu sana sababu sio jambo rahisi kuwa msanii ambaye anachipuka kama mimi kupatana na mtu ambaye ameshajiestablish kimziki, mtu ambaye anakubalika.
By the way.
Hiyo ni lazima nishukuru Mungu sana. So Wonder nilipatana naye kupitia, niko na promoter wangu wa Nairobi ndio alinifanyia kazi za kunipatanisha naye.
Oh.
Yeah, huyo promoter anaitwa Bill Ibradi, shout out pale Nairobi. Yeye ndiye alinishikanisha na David Wonder.
Thanks.
Alafu mimi nikafunga safari kutoka Mombasa nikaenda kule nikafanya kazi. Ya, tukapatana.
By the way nakumbuka uliandika kwa status uliuliza kama watu wanataka je, mko tayari nifanye kazi na David Wonder? Oh.
Yeah, niliwapatia choices kadhaa, nikawapatia, nakumbuka niliwapatia Guardian Angel, David Wonder, alafu Uganda nilikuwa nimewapatia, kuna msanii Uganda anaitwa Levixone.
Kwa hivyo Guardian Angel ya.
Ya, nilikuwa nawaambia wanichagulie, lakini nikaona kura nyingi sana zilienda kwa David Wonder. Nikasema ni sawa, wale wanaonifuatilia hao ndio wenye wamenisupport, ndio wamejua growth yangu. Unajua wewe kama binadamu kwa ile field yako, hata profession yako saizi kama yako, kuna wale watu ambao wanakuangalia wanaona chenye ambacho wewe huoni.
Oh, yeah, by the way.
Yeah, kuna mtu anakuangalia anajua Ridwan naona potential yako, uko potential fulani. So hao ndio wenye walinipatia, nikaheshimu uamuzi. Nikaambia promoter, hebu jaribu kuona kama tunaweza mpata Wonder. Yeah, nashukuru Mungu tukapatana naye, tukabook session na Alexis.
Ukapata ya.
Alafu director wangu huwa yuko Nairobi akafanya kazi kabisa kabisa sababu ya ile kupunguza expense za transport ya kurudi hivi kila kitu nikamalizia Nairobi.
Ya kwenda huku kurudi kwenda. Alright.
Yeah.
So tuizungumzie hii project sasa ya Dunia ukiwa na David Wonder imetoka, lakini tunajua kwamba David Wonder kidogo ana jina na brand, lakini sasa tunaona ngoma haijapanda sana vile ambavyo nilitegemea mimi kama mimi.
Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Yeah, ni swali ambalo limekuwa swali la kizushi sana. Swali la kizushi, watu wote wanauliza hivyo. Lakini nasema ni huwa kila kitu nafanyika na kisababu. Unajua mtu ni ndoto ya kila msanii ambaye anachipuka kufanya kazi na msanii ambaye ametajika. Yeah, lakini saa zingine si kama wasanii tunafanya kulingana na kile ambacho nafsi yetu imetaka, lakini kama sio wakati wa Mungu wako wa jina lako kupanda na watu kujua, hata ufanye mbinu gani, Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini anakupatia hiyo pause ya hii. Sasa ngoma haikufanya vizuri sababu upande wa management yake haikufanya vile kadri na mkataba ilivyokuwa inasema. Yeah.
Mkataba ulikuwa unasema nini na walifanyaje? Maana jamaa hawakushare ngoma, hawakupost nini?
Maswala mengi yalitokea ambayo siku ya furahia, sababu unajua ilifika mahali kama vile unajua Mimi kama msanii niko na management yangu ambayo ile ni team yangu nafanya kazi nayo, na pia kuna ile team nyingine. So ilifika mahali sasa management hazielewani, ikabidi sasa mimi kama msanii nikamwambia sasa management, tulia sasa, acha mimi nichukue ni handle hii issue head on, na haikuenda vizuri, na nikamwambia tu management yake wasiendelee kupush muziki, sababu ngoma ilikuwa ni to push for 2 weeks mkataba, sababu mimi huwa naaminia sana kwa kila kitu ambacho iko na evidence. Mimi nilivyoenda niliwapea contract kila kitu, yeye na management wake nini wakasign kila kitu which means wali accept kila kitu. So ilikuwa ni for the first 2 weeks tulikuwa to push ngoma yangu before wa release ngoma yoyote. Naona hiyo ndio ilikuwa nime state pale kwa mkataba. So after ngoma before ngoma itoke, unajua kuna zile poster nini ya nikamwambia nitumie poster, wakanitumia picha, nikatengeneza poster.
Yeah, kawaida.
Lakini hapo vile alituma picha ndio nikajua hapa kuna shida fulani, sababu picha aliyonitumia haikunifurahisha, si picha recent. Unajua kama saa hizi sasa wewe uniambie nikupatie picha yangu nitakutengeneza poster alafu nikutumie picha yenye tulikuwa ile 2014 tukipatana na wewe, unaona So hapo nikajua na nikatengeneza poster.
Kwa chuo. Na chuo nani kwa chuo by the way.
Kuwapatia poster hawakupost. Trailer ikatoka hawakupost pia trailer ya ngoma. Unaona? So ngoma ikadrop, lakini alipost tu mara moja kwa official page yake. After nimelalamika hivi kiasi akaanza kunipost kwa page yake ya team yake, ambayo si ukiangalia, sababu mimi kufanya kazi na yeye nilitaka nipate ile catchment yake pia nigawe fan base mimi kama msanii.
By the way, yeah, upande wa Nairobi kule.
Ya kabisa, ya essence yote ya kufanya collab na mtu ambaye ako juu yako ni unataka upate fan base. Lakini sasa nilivyoona kila saa sana push, mbona usukumi ngoma una push, nikaona imekuwa petty sasa. Nimepiga simu mara tatu na kuambia mbona hivi mbona hivi, nikamwambia tu manager, nimwambie msanii nashukuru kufanya kazi na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu anashukuru vile kila kitu imefanyika.
Kwa hivyo sasa hii issue ya kwamba ulitoa laki alafu sasa ndio hivyo ama haikufika ama ilipita
Lakini wanasema hivyo, akina nani hao wanasema hivyo?
100,000, kuna watu hata wewe mkwasi papa ameniambia.
Unkwasi.
Unajua comedian hao huwa wanaombea ombea.
Awakwasi.
Anaambia kwamba Cox alitoa 100,000 pale kwa David Wonder.
Hivi hivyo unawaamini hao wachekeshaji? Huyu papa anakuja kutuchekesha hapa bana. Wewe mkwasi.
Alright.
Nimeona mahali habari kama hizo. Kwa nini ndio unajua kwa agreement lazima kuna ile seal, kuna kila seal iko, unaona? Huwezi kuwa tu hivi, sababu pia yule ni msanii ametengeza jina yake, ako na brand yake, unaona?
Of course.
Yeah, kulingana na agreement kuna ile tu appreciation, najua hii ni kazi ya God tunafanya.
By the way.
Ni kazi ya God tunafanya, na huwezi enda tu hivyo tuambie mtu mimi nataka nini na mtu ame struggle pia yeye kujitengeza. So kuna ile kiwango kidogo, lakini hiyo laki sijui intoka wapi hiyo laki.
Sawa. So tukiachana na David Wonder tayari hiyo imetoka, lakini ni ngoma fresh. Ya endelea kuipush na sisi pia tutaendelea kuipush, maana tutaweza kuichezesha moja kwa moja hapo alafu uweze kuona.
Asante, asante. Nashukuru, nashukuru.
Mbali na huyo ni msanii gani mwingine ambaye unalenga kufanya naye kazi?
Hiyo swali watu wanauliza sana, lakini naweza sema tangu hiyo incident nitokee, nasikia nina uoga saa hizi, yani nina uoga fulani kufanya kazi na msanii ambaye yuko juu yangu, lakini na bidi ni mimi kama Cox Hoven nirudi kwa magoti niombe God atanionyesha mwenye nitafanya naye kazi. Yeah.
Sawa, Bahati basi wakati akianza alisema kwamba mimi kitu na promise God ni kwamba siwezi muacha. Hiyo video si tumeiona sana. Alafu Bahati sasa amemwacha God. Wewe unahisi kwamba hautatoka huko kwa gospel?
Tukianza show nilisema ukiingia hapa na malengo, kila mtu ana malengo yake kama msanii. Ukiingia hapa na malengo fulani hivi utapotea. Utapotea. Siwezi judge mtu wote, akina hawa ni hawa ndugu zangu kina Bahati, kina Willy Paul. Huwa siwezi ongea ati nini, lakini kila mtu ana malengo yake. Mimi mwenyewe kuna zile frustrations ambazo nimepitia kwenye game sana. Kwa so far tangu nianze kuenda kwenye mainstream, kuna zile frustrations ziko.
Lazima.
Mtu anaweza kuwa unasema Baha ama Willy pengine wametoka nini, But nimeingia kwa game nikakaa nikaona kuna mambo fulani inaenda kwa game. Hata wewe kama msanii wa gospel utakuwa frustrated, sababu mimi kama msanii wa gospel nakwambia sasa ma DJ ambao wananisupport na presenter ambao wananisupport ni wale wanacheza ngoma za secular. Watu wetu wa gospel ukienda hapo wanakuambia mazee Cox, sitacheza ngoma yako kama una budget.
Naona sasa.
Naona wewe uko kwa ngori unapigia wasee wako wenye mnaimba nao gospel, unaambia mazee leo mazee niko kwa ngori mazee hata nimefungiwa hao. Jamaa anakuambia ah mazee wewe mazee si ile siku ile gig ulikula mazee ile siku tulienda gig na ulipo kwani dozi kwa unajaribu kumuelezea anakuambia hapana. Ukipigia jamaa secular anakuambia eh mazee Cox pole. Mazee niko hapa hivi na ina 5 so mazee acha nikutumie tu basi. Unaona? So kuna wasee wako na roho nzuri sana wako upande wa secular. So hizo ndio baadhi ya vitu ambazo zinafanya watu wana divert along the way. Unaona ni kama hii ministry yetu imekuwa na wasee wenye si wa real.
Sawa. Na kwa hivyo unaizungumziaje sasa industry ya muziki huu wa gospel nchini Kenya?
Nchini kwanza waza Kenya mziki wa gospel kuna wale wasee wameshikilia, unaona like the likes of Daddy Owen. Tunashukuru sana penye walituanzia sababu hii contemporary gospel hao ndio wasee walianza. Naona wameshikilia mpaka saa hizi, unaona? Hao akina Daddy Owen, hao akina Rufftone. Ya kuna tu wale watu wenye wanakuja na motive zao alafu wanarudi wana but nashukuru segments nyingi za gospel wana support mziki ile kama mziki ni true wana kusupport. Alafu nikidevolve kidogo hapa Mombasa, Coast region, basically Coast region, bado gospel inasumbua, lakini ile watu kukubali ni ngumu. Unajua huwezi kubaliwa na kila mtu. Ya, huwezi kubaliwa na kila mtu, na ndio maana unaona mimi kando na mziki na kuna zile community project nazifanya ambazo zinakata across all the religion.
Haya, kuna mtu ameuliza swali hapa anasema gospel ya Kenya si ile yenye walikuwa wanasikiza kitambo ya kina Bahati Bukuku. Waraka wa amani, unazikumbuka zile?
Waraka wa amani.
Sasa hivi mtu wanasema kwamba anapigiwa beat, ana flow nayo yenye hata inaweza chezwa club, yani inachezwa club.
Ya
Je, unaona vipi taswira kama hii?
kila mtu unajua kila mtu ako na genre yake ya muziki, unajua. Kuna wale ako diverse. Ni ile content ndio kitu ya muhimu. Mtu asikuje anaimba tu wimbo alafu anataja Jesus mara mbili anakuambia hiyo ni gospel. So wewe kama mtu unaamini kwa God unaweza una relate word na kazi zako, kazi watu watakubali tu. So si ile lazima ati hiyo flow watu wanakuja nayo hivyo, lakini wanakuja wengine wanapotea, wengine wanakuja tunaona wanaendelea. Yeah, so kila mtu ako na ile aji yake chenye anataka kufanya.
Oh, ujumbe kwa wasanii wachanga wa gospel tukimalizia malizia.
Oh, wale wasanii pale kwanza nawaambia kila kitu ambacho wanafanya watie bidii. Mungu mbele. Ukikuja kwa hii game ukitaka fame na nini na vitu nyingi, hautaenda mahali popote.
Tatu
Ya God kwanza, bidii, jitume. Hata kama uko na ngoma yako moja ama mbili, sukuma pale, fanya kidogo kidogo, save, fanya video uweke pale. At least unaweza onyesha mtu akitaka kusupport anaweza kuambia wacha nione chenye umefanya. Usikae tu ukasema mimi ni msanii nataka mtu akunisupport. Lazima ukuwe na something on your table for somebody come through kukusupport.
sio.
Yeah.
Na tusongeshe injili mbele, si ndio?
Yeah, kabisa.
Fresh kabisa. Hiyo project mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuiachilia uweze kuona vile David Wonder kama alifanya vizuri kwenye hii collab, si ndio? Alafu pia utakwenda kumsikiza na mwenyewe sasa Cox alivyofanya maajabu kwenye ngoma kama hiyo. Sijui kitu gani ambacho tukijui kutoka kwa Cox.
Oh, chenye watu hawajui kuhusu Cox.
Umewatajia KMTC lakini hawajajua KMTC ulienda kufanya nini.
Chenye hawajui kuhusu Cox ni Cox ni mshy. I'm a very shy guy. Hiyo hawajui. Yeah.
Lakini kama unaongea kwa kamera kama hivi, then basi wewe si mshahara.
Wanifuatilie pale social media, wakinifuatilia.
By the way, wapatie social media zako, alafu waambie kwenye YouTube wataipata.
Yeah.
Yeah.
Pale Instagram niko @CoxHoven. Jina langu unatatiza lakini Coxhoven, COXHOVEN. Facebook Coxhoven, alafu pia TikTok pia @CoxHoven, alafu YouTube Coxhoven pia iko hapo.
Kila wimbo iko na Skiza tune code. Hiyo shilingi moja ukisubscribe, hiyo ndio inanisaidia kukubless na kazi zingine mpya, na pia ndio inasaidia project zangu za kusupport watu wa Jomvu Changamwe kwa project yangu ya tuko na project yangu inaitwa Twaweza Cox Initiative.
Yeah.
Pia ya hiyo huwa na support watu wenye wako na HIV na TB wenye anaishi Jomvu. So hiyo shilingi moja moja ndio ina supporting hizo project. Pia wafurahia wa juu, pia community imewa incorporate na maisha yao ni kama kawaida
Na huo ndio uzuri wa gospel, lakini hawa wakurukaruka wa maklabu hawa hawana project zozote, lakini fresh ni wenyewe tunaishi nao kina Ahmed J wananitazama hapo. So kizazi sana pia, shukrani za dhati na kupatia nafasi uweze kuperform a new project, ngoma mpya uweze kuperform, alafu tukirudi tutakuwa tunamwachia DJ Resh aweze kusababisha kama dakika 30 hivi, kwa sababu watu wanamisi burudani.
kabisa.
Sijui, acha niangalie message mbili tatu hapa, ni kama kuna watu wanakuhusu. Aha.
Kuna watu wangu wa shout out wataniua.
Yeah.
Wataniambia nikae hapa mpaka kesho.
Yeah. Kuna huyu hapa anauliza lastly, thank you, thank you. Kuna huyu anasema, have you ever dealt with performance anxiety? What the weirdest thing a fan has ever done for you? Aha. Hili ni swali kwako. Lastly, what memorable responses have you had to your work?
Responses in terms of my work kama
Sijamuelewa.
hata mimi sijampata.
Anakuambia, have you ever dealt with performance anxiety?
Yeah, performance anxiety is always there. Yeah, but it depends with how you handle it when you are performing. Yeah, mostly anxiety ukiacha itake over itakumaliza stage. Ukianza inakuja, but ukisha cooperate na audience wako inaenda. Yeah.
Sawa, kuna mwingine anasema Rita watching from Mikindani. Ya show iko moto, huyo artist ako vizuri. Haya, hao ni watu wako hawa. Nivin kutoka Migadini anasema dancers wako poa fresh. Anasema yo yo ni Nathan kutoka Chuda, people call me DJ Nash in the streets. Sawa sawa. Big up kwa DJ Resh. Show inatupata tukiwa form za Ketepa. Fresh. Haya, unasema Amunga from Kipevu, show iko juu tu sana, chezee TNM. Sawa. Mwingine anasema ni Tuva from Mombasa, nigotee. Sawa, mimi nakupatia nafasi uweze kufanya maajabu kwenye hiyo ngoma tuweze kuiona for the first time kwenye Boss TV. Inazungumzia channel ambayo inapatikana kwenye Facebook, Twitter na Instagram, na wale ambao hawana nafasi ya kuiangalia kwa screen, basi kuna website ambayo watu tunatumia. Mimi naitwa MC Ridwan, mimi natoka hapa kwenye stage na ndio hivyo. Lakini shukrani za dhati ziwaendee wote waliotayarisha show kubwa, show ya Club Sato siku ya leo. Lakini next weekend tutakuwa tunafanya maajabu. Usishangae tukamrudisha Cox next weekend na DJ Resh. Lakini utategea kwenye social media zetu, utakuwa unaweza kuona ni kitu gani kipi ambacho tumekiandaa. Cox, fanya mambo yako bro.
Yes.
Mimi
Thank you, thank you, thank you for the interview. Thank you. Ati dunia unahitaji pepa.
COX HOVEN/DAVID Wonder.
Wanaosema pesa uran dunia, huyu Yesu mjamsikia, ni karatasi yenye thamana fulani. Kwenye pesa tunaminia, kwa wenye pesa tunaoinamia. DJ kidogo kidogo kidogo, shikilia kidogo hapo, tuwape akapela kidogo tu. Eti wanaosema pesa uran dunia, huyu Yesu mjamsikia, ni karatasi yenye thamana fulani.
Na David Wonder.
Wanaosema pesa uran dunia, huyu Yesu mjamsikia, ni karatasi yenye thamana fulani. Kwenye pesa tunaminia, kwa wenye pesa tunainamia, hata kanisani hatuonekani. Hatuman kulia kwa convertible, hata uchungu iweje we comfortable juu ya pesa, juu ya pesa. Hatuman kulia kwa convertible, hata uchungu iweje we comfortable juu ya pesa, juu ya pesa.
Oh, dunia unahitaji pepa, eti siri pesa. Ah, oh, ah, jamani dunia wanasema pepa, eti siri pesa. Ah, Yesu turehemu dunia. Ah, Wanda, wambie, wambie ati ndio wewe upone, na si lazima uone,
Si lazima pesa panga ndio mani si lazima dawa
ndio upele upone,
na si lazima panga ndio
mani uone. Ati mbona unataabika, yatapita, hiyo siku ikifika neno litasimama.
ya dunia
Unahitaji pepa, eti siri pesa. Oh, sio kila kitu wanasema pepa, eti siri pesa. Yesu turehemu dunia. Njoo kwa Yesu kaka. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu dada. Yeah, yeah. Eti siri pesa. Oh, jamani dunia wanasema pepa, eti siri pesa. Yesu dunia unahitaji pepa, eti siri pesa.
turehemu
Oh,
jamani dunia
wanasema pepa, eti siri pesa. Pesa sio kila